Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nikufundishe dawa ambayo kutumia dawa hiyo itakuwa sababu ya kutapika kila ulicholishwa kichawi. Endapo ulilala ukahota umelishwa kitu, kwenye tafsiri ya ndoto anakuambia wale mashehe umelishwa kweli. Na inafika wakati mtu mwingine anaota hadi anafika anaamka anaona hadi kichefuchefu, anaota na anatapika. Yaani ni vitu ambavyo ni kweli yeye amelishwa uchawi. Ama la ukaenda kwa mtu akwambia bwana mimi nimelishwa uchawi. Ama wewe ni mganga umeambiwa kwamba huyu mgonjwa wako amelishwa uchawi. Sasa nataka nikutajie dawa ambazo ukitumia dawa hizo utatapika kila ya aina ya ushirikina. Na hata kama hujui kama unajua kama umelishwa ama hujalishwa, ukinywa hii dawa inaenda kubadilisha uchawi wote, na kama upo uchawi ama hilizi basi itatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii hakuna masihara. Kwamba dawa ambazo utaitumia, kwanza utatumia dawa inaitwa Kisaka Uchawi. Dawa ya pili inaitwa Mwavi ama Kiapo. Dawa ya tatu ambayo utaitumia inaitwa Halititi. Dawa ya nne ambayo utaitumia hapa itaitwa Toto la Yegea, ambao kuna mti ambao unaitwa Myegea. Sasa huu ili toto la utaenda kuona hayo madude yameanguka wenyewe. Haijalishi hayo yameangusha binadamu, ametupa hapo chini, limeanguka yenyewe na upepo, mtu tu ama mnyama kaangusha, lakini wewe unatakiwa uzingatie uliokote liko chini ya ule mti na limeanguka, hujui nani kaliangusha. Na usiangushe wewe mwenyewe kusema leo labda naliangusha kesho nitakuja kulichukua. Hapana, hiyo sio dawa. Isipokuwa sasa utakupata vitu vyote utachozingatia kwamba toto la yegea liunguze moto. Utapopata unga wake ule mweusi, sasa utatenganisha na hizi dawa zako nne ambazo mturutu, msaka uchawi, alititi, mwavi au kiapo. Sasa ukishamaliza hapo, sasa utazimix pamoja au utazichanganya pamoja. Asubuhi kabla hujaingiza kitu chochote, hata maji ya kunywa ama mswaki, chukua maji ya vuguvugu glasi moja, tia hiyo dawa yako. Hakikisha dawa unapima tu hivi, isipokuwa hii mruturutu chukua kidogo sana. Utachukua ile dawa unaitia mule, ukinywa baada ya dakika 10 ama 15 nusu saa, utatapika vitu vyote na utaviona dhahiri hiyo ilizi.